Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka ikafika mahali wakabaki watu wachache katika mji ule wa Sodoma na Gomora. Ninachotaka kusema, unapokuwa muombaji unaendelea kuwa rafiki wa Mungu. Mungu anapotaka kufanya kitu, hata kunyima hiyo siri, atakwambia hiyo siri. Hata kama anataka kuadhibu, atakwambia, hata nyamaza, atakupasha habari. Hata kama unataka kwenda kufanya interview, anaweza kukuonyesha mazingira ya interview yalivyo. Hata kama unataka kwenda ofisini, atakuonyesha mazingira ya ofisini yalivyo. Atakwambia, mwanangu, leo unapokwenda ofisini, omba kwanza, kwa sababu kuna watu wamekutegea mitego. Huyo ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Haleluya! Pole unayekimbia maombi. Unapokimbia maombi, maana yake unaongeza umbali kati yako wewe na nani? Na Mungu. Ndivyo unavyozidi kufunga milango. Ndio maana kuna vitu haviendi, kuna vitu unakuta unafanya haviendi. Umeongeza distance, umejitenga. Wengine wanalia, Mungu kwa nini umeniacha? Mungu yuko pale pale, haondoki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu huwa haondoki. Mungu yuko pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Anayejivuta na Mungu ni nani? Mwanadamu ndiye anayejivuta kwa Mungu, lakini Mungu yuko pale pale. Tukitaka tuwe marafiki wa Mungu, tuongeze mawasiliano naye. Halo? Ukitaka uwe rafiki wa Mungu, ongeza nini? Mawasiliano. Mawasiliano yanapoongezeka, urafiki unaongezeka, ule umbali unaanza kupungua, unazidi kumsogelea Mungu. Ukimsogelea Mungu, inafika mahali unakuwa rafiki yake. Akitaka kufanya kitu lazima akwambie. Ndio maana Biblia inasema hata habari za mambo yajayo atatupasha habari. Yaani sisi tuliookoka hatutakiwi, Mama Moli, hutakiwi kwenda Mwanjelwa huna data za Mwanjelwa. Mwambie Mungu ni unapoamka, nipe data kule ninakokwenda kuko namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unapokwenda shambani unatakiwa umwambie Mungu, nipe data za kule ninakokwenda. Sitaki kwenda kama kipofu, kwa sababu Bwana umetupa macho, nionyeshe kule ninakokwenda ni kwa namna gani. Unakuta kuna wakati Mungu anakuambia, mwanangu, usiondoke leo saa 12, leo ondoka saa 2, kwa sababu kuna watu wamekutegea mitego. Haleluya! Ninachotaka kusema, tuwe rafiki wa Mungu. Tunapokuwa rafiki wa Mungu, mambo makubwa yanaanza kutendeka katika maisha yetu. Haleluya! Milango inaanza kufunguka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango inaanza kufunguka yenyewe. Nataka sisi tuliookoka, mahali popote pale ambapo tutakanyaga sisi, halafu tukasema Mungu tuko hapa, hata kama palikuwa na laana, hapatabaki na laana tena katika jina la Yesu aliye hai. Milango ya baraka ikafunguke hapo, maadamu watu wa Mungu wamekanyaga hapo. Haleluya. Ndugu yangu, unashinda kwenye kazi za majini. Kule kwenye maji kuna majini. Bwana Yesu atusaidie sana. Pe Yesu makofi mazuri na kigelegele. Unashinda majini kwenye majini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukienda peke yako unaweza ukaenda na mtumbwi ukarudi hivi hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu wale watu ambao unafanya nao kazi na wenyewe wameenda kwa Mungu wao. Hakuna baraka ambayo nyuma haina Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nizungumze tena hiki. Hakuna baraka, hakuna laana, hakuna baraka ambayo nyuma yake haina uvuvio. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu matajiri mnaowaona huko nje, ukiwemo wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale watu matajiri mnaowaona, aidha amepata utajiri kutoka kwa Mungu aliye juu, aliyeumba vitu vyote, Hata kwa Kalumazira hukajui, halafu hata kwa Mungu huendi. Unaishije? Unaishi vipi? Ndio maana unakuta unafanya kazi, mambo hayaendi. Unalima mama Kaminde wangu, unalima eka 5, unalima eka 10, mwaka wa kwanza unapita uko vile vile, wa pili uko vile vile, wa tatu uko vile vile. Kuanzia leo nenda kamsogelee Bwana, msogelee Bwana. Haleluya! Mwambie Bwana, ninakusogelea wewe, kadiri ninavyokusogelea wewe ndivyo milango inavyofunguka. Nitalima mashamba yatatoa mazao, nitakwenda ofisini nitapata kibali, nitakwenda kwenye kazi nitapata kibali. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatusema kwamba sisi ni wa kanisani tu, eti tunaacha kazi, unaacha kazi unaenda kanisani, mambo yanadorora. Mimi huwa nawaambia kwamba muda wa kanisani ni wa kanisani. Nikirudi hapa, yale ambayo sikuyafanya ndani ya masaa mawili, nikirudi yatafanyika tu, tena yatafanyika kwa ubora, yatafanyika kwa ubora, kwa sababu sijaja hapa kucheza, nimekuja kutumika, nimekuja kutumika. Kwa hiyo kama nimekuja kutumika, nikirudi kwenye kazi za mikono, hata kama nimechelewa dakika 2, masaa 2, lazima Bwana wangu afidie. Wewe nikupe ushuhuda. Haleluya. Nikupe ushuhuda. Mimi pale kazini niliwaambia, mimi naomba mnielewe, mimi ni mtumishi. Kwanza nikajiweka wazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wengine mmeficha, ndio maana mnapangiwa ikifika saa 9:30 unapangiwa kazi na bosi wako. Umeficha kwamba umeokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Usemi kwamba wewe ni mtumishi, jipambanue. Haleluya. Jipambanue, watu wakujue. Watu wasikupe kazi, saa 10 inafika watu wanakupa kazi. Jipambanue, waambie mimi ni wa Bwana. Haleluya. Nikawaambia mimi ikifika saa 9:30 naenda ibadani. Haleluya. Hata siku za kawaida kama siendi kanisani nitaenda kufanya huduma nyingine. Kuna wengine wanahitaji maombi. Kwa hiyo saa 9:30 mtaniruhusu, kama kuna kazi ni saa 12 nitarudi, mtanipigia. Lakini masaa ya Mungu mniachie nitumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaangalia wakasema tuone kama atamaliza mada mapema. I said ikifika mwezi wa 5 mada za kidato cha 4 ambacho ni wa mitihani na kidato cha pili na kuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hakuacha hivyo kwa sababu aliona ninamheshimisha, alileta matokeo makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha wivu bwana, piga makofi na kigelegele. Piga makofi na kigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule yule waliosema wacha tumuone. Na somo langu ninalofundisha ni la kemia. Kemia sio nyepesi. Sio nyepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nikaja kuongoza somo langu likaongoza likapata A, wastani wa A peke yake. Ilikuwa mwaka 2024, 23. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mwaka jana nao wakafanya vizuri vile vile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi nikiwa kazini nitapiga kazi. Nikienda kazi kanisani na kule nako napiga kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tuone kama Mungu hatatubariki. Ninakuambukiza hiyo spiriti katika jina la Yesu aliye hai. Na kuambukiza hiyo spiriti katika jina la Yesu aliye hai. Na kuambukiza hiyo spiriti katika jina la Yesu aliye hai. Mwaka huu kuanzia leo hakuna kujitetea. Fanya kazi, rudi kanisani, Bwana atakubariki. Haleluya. Jipambanue, enda kajipambanue. Eti unalima Jumanne, unalima na watu wa mataifa, wanakujua wewe unatakiwa kuwa ibadani. Huko unalima unaimba na pambio. Pambio la wapi hilo wewe? Pambio la wapi hilo? Bwana Yesu asaidie sana. Eti ujaja ibadani umesema na iwe iwe shangwe. Yaani na iwe iwe shangwe kwa kutokuja ibadani, si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Na niliwaambia na mtu aliyeokoka anapoimba hata fungu la kumi huwa anaimba.
Haleluya. Mwambie jirani yako unapiga makofi na unajikaza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niendelee na pointi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tunasalimiana tu alafu twende mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako umebarikiwa wewe. Umebarikiwa wewe. Ila kifo tu kinakuchelewesha usizifikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wewe mbinguni unakwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila kinachokuchelewesha huwezi kwenda bila kufa. Hapo watu wamenyonga na shingo, mtumishi kufa tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mbinguni utaenda, si ndio? Mbona amina zimepungua? Mbinguni unaenda. Haleluya. Kinachokuchelewesha usifike haraka ni kufa tu haraka. Ukifa haraka si unaiona mbingu yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kanisani? Uko kanisani? Pigie Yesu makofi mazuri na kigelegele. Jana niliongea point mbili, namalizia ya tatu na ya nne. Point ya tatu inasema maombi yanaweza yakafanyika au maombi ni mlango wa kuingia katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ili kubadilisha hali ya ulimwengu wa roho na kupata matokeo katika ulimwengu wa mwili. Nimeenda haraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi ni mlango wa kuingia, wa kuingilia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili kubadili hali ya ulimwengu wa roho na kupata matokeo au mabadiliko katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hii pointi nimeizungumza sana. Maombi ni njia ya kuingia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa, fanikiwa kwanza wapi? Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ila huko ndio tunakokukimbia kweli. Huko tunakimbia, hatutaki kufanikiwa huko. Kama hutaki kufanikiwa rohoni, maana yake unajizibia njia ya kufanikiwa katika mwili. Kama unataka kufanikiwa katika mwili, anza kufanikiwa rohoni kwanza. Kwa sababu hata ukipata hela leo, kama sio wa rohoni, kuna wezio watachukua tu. Wale wa ulimwengu wa roho wa gizani ule watakuja kusomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili vitu vyako viwe na ulinzi, ni lazima ufanikiwe huko. Ulinzi uanzie rohoni. Haleluya. Ndio maana hata Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako nini? Chemchemi za nini? Za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda sana huko kusiharibike. Linda sana rohoni kusiharibike, kusiharibike. Kutakapoharibika rohoni na mwili utaharibika. Ukifilisika rohoni na mwili unafilisika. Niliwaambia siku moja, ukitenda dhambi hata sura huwa inabadilika. Yaani unamkuta mama alikuwa very beautiful, akianza michepuko na sura linajikunja. Mimi nawaambia ukweli. Wewe uone wenzao wazeeki wametulia kwenye njia kuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hawazeeki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kuingia huko, nenda kwenye kioo utaniambia. Hata ukipiga mafuta hayataki. Kwa nini? Mwili unatoa kilichoko ndani. Kwani maji tunachota wapi? Si kwenye lile shimo, kwenye chemchemi kule ndio tunayapata maji. Haleluya. Kama kule kwenye chemchemi kuna chumvi, maji hayawezi kuwa matamu, yatakuwa na chumvi tu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni kukiharibika, mambo ya mwilini nayo yanaanza kuharibika. Moyoni kukianza kuwa na baraka, hata mwilini baraka zinaanza kutokeza. Haleluya, haleluya. Wewe nenda kaibe uone. Kwanza ukiiba, ukija kanisani hapa unajiona kabisa kama kila mmoja anakujua uliiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nawaambiaga hata wafanyakazi, usije ukaiba hela ya kampuni unayoifanyia, ya ofisi unayoifanyia, uwe mwaminifu, usipindishe peni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipoingia pale kazini, watu wanasema tutumie hela, nawaambia hela zote mimi sikusomea fedha, waliosomea fedha ni wahasibu. Fedha yote yote iende wapi? Ofisi ya uhasibu. Sitaki keshi, ili ninapobarikiwa nabarikiwa kihalali. Bwana Yesu atusaidie sana. Pigie Yesu makofi na kigelegele. Moyoni kukichafuka, hata uimbe hapa vipi. Haleluya. Yaani kuna wakati wana skani, napita na skani sasa. Hapa katikati yetu tunaimba, kuna mtu hayuko sawa. Huwa vitu vinaonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani tutasimama hapa tutaimba, mtasimama mtaimba. Yaani kuna zengwe tu litatokea, litatujulisha kuna mtu kadokoa vitu vya watu. Haleluya. Jamani, hata mambo yajayo Roho Mtakatifu atatupasha habari. Yaani hatutakwenda kama vipofu. Na ninamuona Mungu sasa hivi anaonyesha mambo makubwa sana. Yaani hata kama hatutayapata kwa njia ya kawaida, mapepo yenyewe yatajisema yanachokifanya hapo. Kwa hiyo tunakwenda hatupapasi. Kuna mtu ameanza kuwaza hela ya watu niliichukua, tena ukatolea na fungu la 10. Pole. Pole. Bwana Yesu atusaidie sana. Hela unapohesabu, hesabu vizuri, usiibanebane. Hesabu vizuri. Kama ni 100,000, waambie 100,000, usibane wekundu wa Msimbazi wawili wawili, halafu unasema hazitoshi. Usiibe, kwa sababu kikichafuka rohoni na mwilini unachafuka. Haleluya! Yesu mtamu, haleluya! Yesu mzuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanatufanya tuingie katika ulimwengu wa roho. Kama kuna watu wanakutesa, wala usiongee nao sana. Hiyo vita unayoiona, hicho kitu unachokiona mwilini, hicho ni matokeo ya ndani. Wala usiwapeleke kwa bosi wako. Bosi wako yuko hapa, Yesu Kristo aliye hai. Huyo ndiye bosi wetu. Tukija hapa nikisema Mungu nimeonewa, yaani nikimwambia nimeonewa, Bwana anasema unasemaje? Nimeonewa. Anasema niliandikaje kwenye andiko? Uliandika kisasi ni cha kwako. Anasimama. Akisimama mwanaume Yesu, mambo pale ofisini yatabadilika. Mambo shambani, wewe kama wamekata hatua moja, usiende kukata. Vita vyetu sio vya kimwili, vita vyetu ni vya rohoni. Wamekata hatua moja, utakachoweza mwambie Bwana, umeingia shambani kwangu. Akianza kukoroma unasema, ninajua una Mungu wako huko, ndio maana unakoroma. Huwezi kukoroma hivi hivi, na mimi ninakwenda kukushtaki kwa Baba. Ukifika hapa unasema, Baba, wewe Mungu ni roho, ili niongee na wewe natakiwa niingie roho. Haleluya! Hadi wewe Mungu ni nani? Ni roho. Ili niongee na wewe natakiwa niingie wapi? Roho. Unasema naingiaje roho? Moja, tunaingia kwa kusifu na kuabudu. Haleluya!
Namba moja, tunaingia kwa kusifu na kunini na kuabudu. Sasa wakati wa kusifu, mimina moyo wako, usianze kujikuna mara hivi, mara unajifunga kitenge cha nini. Mimi wakati mwingine wanaangalia watu wamezama, mtu mwingine yuko bize na kikoi chake anahesabu vile. Kuna vikoi siku hizi mnavinunua nani Tunduma kule vimechambuliwa chambuliwa, anahesabu vile viuziuzi. Wenzio wamezama, wanamtukuza Bwana, wewe uko kwenye kikoi. Pole. Na kuna watu mnakimbia kipindi cha asubuhi, na waita muje, na waita mrudi, na waita mrudi. Acheni usingizi, rudini. Turudi kwa kikota. Haleluya, turudi. Tukija hapa tukisema, yani hata kama nilikuwa nashindwa zamani zile, nitaimba tu, kale kale nilitembea nikilemewa dhambi. Lakini sasa hivi Mungu amenitoa kule nilikokuwa nalemewa na kuja hapa. Nikianza kuimba, Biblia inasema sifa inamfuta Mungu, anashuka, alafu tunazama. Haleluya! Tukishaingia sasa tunakutana na Mungu, ndio tunaanza kusema naye. Tumesifu, tumeabudu, tumeingia kwenye ulimwengu wa roho, tayari tumefika pale. Ndipo sasa tunapoanza kusema, Baba, mimi kule kazini wamenionea, mimi kule kazini wananitukana, naomba sasa ufanye. Na ukiingia rohoni, mama, usiende kule kulia, kule hatuendi kulia. Haleluya! Jana niliwaambia Wahehe wao wanalia uwi. Yaani ukisikia hiyo kitu hiyo, utasikia milango yote iko wazi, wanaenda kuangalia kuna nini. Ile ndio tarumbeta yetu ya Wahehe. Uwi. Nyinyi mkipiga aja, wanajua kuna jambo. Hapa tukija kwenye madhabahu hapa, haleluya, tunaleta hoja. Haujanielewa baba? Tukija hapa tunaleta nini? Yaani ni uingie kweli kwenye ulimwengu wa roho, halafu ufike pale unaanza unatoka hapo unajifuta machozi. Sasa umefanya nini? Umeingia hapa, yale machozi ya ambatane na neno linatoka. Machozi yanachuruzika, lakini kinywa kinatamka. Kuna wakati niliwaambia huwa unaomba mpaka mdomo unashindwa kutamka, lakini moyo unatamka, moyo unaomba. Haleluya! Maombi ni njia ya kuingia wapi? Rohoni. Ukiingia kule, nenda katibue mipango yote ya shetani. Tibua, tibua yote. Unayemwabudu yuko tofauti. Ukiona, ngoja niongee hivi. Ukiona wewe unafanya kazi na watu wa mataifa kila siku wanakushangilia tu, una shida wewe. Yaani ujue kama kuiba huwa mnaiba wote. Yaani mipango yenu ni mkienda kula kitimoto mko pamoja, sio dhambi, lakini usije ukasema alisema dhambi. Mko pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati wanakuita wenyewe wanaweka bia pale, wewe unasema silikuwa nakunywa juisi tu. Hakuna kukaa pamoja kwenye baraza la wenye mizaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona wewe kila kitu wanakuitaita, ukiona kwenye mipango ya wizi wanakushirikisha, wewe na wewe inawezekana ni mwizi, ila bado hujabobea tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Hapo hujajipambanua. Adui ameshakujua wewe ni wa namna gani, na dunia imekujua wewe ni wa aina gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nenda kajipambanue. Hapa kwenye mahesabu hapa ndio nasema, mtumishi, mbona unakaa sana hapo? Ondoka sasa. Namalizia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ni katika ulimwengu wa roho ndiko tunasimama au tunaanguka. Haleluya! Ni katika ulimwengu wa roho ndiko tunafanikiwa au tunashinda. Ukitaka kushinda, shinda rohoni kwanza. Haleluya! Ukitaka kufanikiwa, fanikiwa rohoni kwanza. Ukifanikiwa rohoni na mwilini unafanikiwa. Vile vile adui akitaka kukudhibiti, anakudhibiti kwanza rohoni, anakukamata rohoni. Na siku tukawa tunaomba na mtu, wakati tunaomba na yule mtu, pepo yule akasema kuna mtu fulani nyinyi mnamuombea, ila yule mtu ameshakufa, ila wewe nyinyi mnauguza. Unanielewa? Nyinyi mko mbona mnashituka? Mpo kuuguza, lakini anasema yule mtu amefanya amekufa, na ikasema na hawezi kupona. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu na yeye alikuwa anapita anaenda safari zake, akapita eneo watu walikuwa wanaomba, wakampiga. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani alikuwa anapita anaenda zake huko kwa kutumia safari zisizo na nauli, usafiri ule wa angani usio na nauli, anapita. Alipopita akapita anga ambalo watu wanaomba, akapigwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa lile pepo likasema yule haponi kwa sababu ameshakufa kwenye ulimwengu wa roho, amekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka uishi, ishi kwanza rohoni. Yaani rohoni kukifa huna uzima. Yohana wa kwanza tatu, Yohana wa 3:1 mstari wa pili. Yohana wa 3:1 mstari wa pili. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera mliochoka. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na kigelegele. Cha ajabu, anayechoka haraka ndio aliyekuja mwishoni ibadani. Ndio siku zote anachoka haraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Na maneno haya ninayarudia kwako wewe leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe. Nazungumza na wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe. Huyu Yohana yeye alikuwa anasema na mtu anaitwa Gayo, lakini mimi nasema na wewe. Nayatumia maneno haya, nasema na wewe. Si kesho Jumatatu, si tunaingia kazini? Mbona hatuitiki? Naitikia kinyonge sana. Kesho si tunaingia kazini? Haleluya! Sasa nakwambia mpenzi, naomba ufanikiwe. Ukinyamaza basi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, sema ndio. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba usimame pale ulipo. Kapointi haka haka ukatembelee, haka haka kana kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata hapo huwezi kusimama kweli? Pambana, simama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena maneno haya. Maneno haya ninayaongea katika roho kabisa, na siongei kwa sababu ninaigiza. Na yeyote ambaye atakuwa tayari kuchukua maneno haya na kuyafanyia kazi, Bwana akamfanikishe katika kazi za mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akakufanikishe katika kazi za mikono yako. Narudia tena, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Kafanye kazi kesho, utakapoingia katika kazi yako, nenda kaombe kwanza.
Haleluya! Ukiingia pale ofisini kwako, anza kwa maombi. Haijalishi umeomba nyumbani, sijasema ukaombee nyumbani tu.
Utakapofika kwenye ofisi kaombe.
Bwana Yesu asaidie sana.
Utakapokuwa unaomba, nenda kapige roho zote
zinazotawala yale maeneo. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Sasa kama na wewe ni mshirika utapigwa pamoja na hatuko kwenye mchezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ukifika kwenye ardhi ile ambayo unaifanyia kazi, nenda kaisemeshe, kaseme wewe ardhi, nimekukanyaga wewe. Na kama fedha na dhahabu hazipatikani angani, zinapatikana kwenye ardhi, basi zikapatikane. Nitakapokuwa nafanya biashara zikapatikane, nitakapokuwa nalima zikapatikane. Kaisemeshe ardhi, inasikia, ina masikio. Kaisemeshe ofisi, ina masikio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia haraka unayehitaji maombi kwenye ofisi yako, dakika chache sana.
Dakika chache. Wewe kama usikii kuombewa, baki hapo hapo, wala usije, wala hatulazimishi mtu. Wewe unasikia tuombe kwa ajili ya ofisi yako. Kuna mambo unayafanya, kuna biashara unazifanya. Wengine wanasubiri mpaka tumuite fulani njoo. Haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mikono yako, alafu kwa dakika chache sema kile kitu ambacho Mungu unataka kufanyia. Sema tu wewe mwenyewe, zungumza kwa dakika chache, usiogope, sema. Sema kwa dakika chache tu. Yaani shetani angekuwa anaachiaga kilele mama hivi tungekuwa tunavipata kweli. Yaani unanong'ona kabisa, shetani kapambana, amefunga mpaka na minyororo na makufuri. Amefunga.
Omba kwanza unachotaka Mungu akutendee, halafu baadaye tutakwenda kukichomoa hicho kitu ulichoomba kitoke kwenye mikono ya shetani.
Mmenisikia? Nimesema omba kile unataka Mungu akutendee.
Tamka kile unataka Mungu akutendee katika jina la Yesu. Kuna wengine wanahitaji kazi, Bwana kawatendee. Wengine wanahitaji kufungua ofisi, Bwana kawatendee. Wengine tayari wana ofisi, Bwana uwatendee. Wengine wanafanya kazi serikalini, Bwana uwatendee. Wengine wanafanya kazi kwenye sekta binafsi, Bwana kawatendee. Wengine wanafanya kazi kwenye biashara zao, Bwana kawatendee. Wengine wanafanya kazi kwenye madini, Bwana kawatendee. Wengine ni mafundi, Baba kawatendee. Wengine ni madaktari, Baba kawatendee. Katika jina la Yesu, ongeza sauti ya kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kutendee, Bwana kutendee, usiaibike, usiaibike tena. Kuna watu wamekucheka kwenye kazi unayofanya, wamesema mbona hufanikiwi, mbona unakuja kanisani lakini haufanikiwi. Naomba kinanda kinyamaze. Wanasema mbona hufanikiwi, wanasema mbona hufanikiwi, wamekucheka. Wengine ulisoma nao wanakucheka hujapata kazi, lakini wewe
ni mtu wa Mungu kabisa. Bwana kutendee leo. Ni mzigo wangu, Bwana kutendee leo.
Ni mzigo wangu Bwana kutendea leo. Wewe unayetaka tuungane na mimi, dai hicho kitu. Unayetaka tuungane na mimi sasa, ungana na madhabahu, dai hicho kitu, dai hicho kitu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, dai haki yako, dai haki yako. Shetani aliziba tu, Mungu mbona aliachilia? Mbona aliachilia kibali? Mbona aliachilia kibali? Adui tu akaziba, aliachilia kibali. Mikono hiyo inabarikiwa, mikono hiyo inabarikiwa, miguu hiyo inabarikiwa katika jina la Yesu. Utakapofanya kazi ikabarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukikamata peni ikabarikiwe katika jina la Yesu. Asante Yesu. Chukua dakika chache, chomoa sasa hicho kitu. Kama kilikamatwa na adui, kichomoa. Tumia mamlaka uliyopewa. Yaani omba kama vile ungekuwa vitani, omba kama vile mnanyang'anyana kitu. Chomoa hicho kitu. Chomoa kabisa, chomoa, chomoa kabisa, chomoa kitoe hicho, toa kabisa. Anza kukimiliki kwa jina la Yesu, anza kukimiliki kwa jina la Yesu. Yes. Ombea ofisi yako, ombea biashara yako, ombea mahali pa kazi, ombea Bwana akaweke kibali, ombea Bwana akaweke kibali, ombea Bwana akaweke kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwache mama huyu, mwache mama huyu, kimbia mara moja, mwache mama huyu, mwache kwa jina la Yesu. Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto.